WhatsApp ananiambia tu, "Mzae, mimi niko tu, niko hivi na hivi." So Elvis alikuja akaniambia, "Mzee, mzae, umeongea juu ya vile babu ameongea juu ya sijui disaster, lakini si baba muda alikuwa amependa tuwe na pickup katika hii boma, pickup." Mostly mzee alikuwa amependa hiyo, at least tuwe tuna gari ya pickup ambayo inaweza tusaidia kwa in case of any shida yoyote yani. Sasa Elvis akaniambia, "Mzae, wacha tu Mungu kama atanibariki," kwa sababu ndo alikuwa amemaliza university Maseno, sasa amechukuliwa hapo anasaidia tu Chavavo. Akaniambia, "Nikija nikifaulu maishani, hiyo shida itawamalizia." 2 years back akaniambia hivyo. Since that time Elvis hajakanyaga hapo. Kaja ile kusikia kwamba Elvis ameongea na mtu hapa kwenye boma ni juzi babake alipokuja ametransferiwa kutoka Kakamega ameletwa hapa Sisenye tena juzi. Sasa ndio nasikia ameongea na Elvis. Elvis akamwambia kwamba, "Mzee, mimi nitakuja tukifunga hii season." So huyu kijana mimi sitaongea mengi zaidi kwa sababu yote ambayo yalimuhusu mmesikia kutoka kwa zile skuli ambazo amekuwa akifundisha. So nikisema kwamba nitaongea zaidi, pengine babake ndo atasema ama dadake Cynthia anajua. So mimi kitu ambacho nitasema tu ni Mwenyezi Mungu aweke roho yake pema peponi. Sina mengi zaidi, kwa sababu hata nikiongea zaidi hatasimama. Asante sana MC, kwa hayo machache nimeongea, ubarikiwe.
Asante sana. Sasa karibu dada yake marehemu Cynthia. Karibu. Cynthia akimaliza tunaita baba mwenyewe, alafu tunapeana kanisa.
Habari zenyu nyote. Nilikuwa na humble request from the padri, nasikia you have hurry, but he's my only brother. You are just two. Just give me humble time, please. It's a humble request coming from the bottom of my heart. I just want to bury my brother peacefully. Before I start, I had two guests. I just wanted them to wave. Esther and Rambo, please. Wanasema tu hi.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Esther Nando. Mimi ni dada ya Elvis mkubwa. Tumelelewa na Geti na Pauline, tumelelewa pamoja tangu tukiwa watoto wadogo, na niko na salamu kutoka kwa Nixon Nguya, classmate wake, deskmate wake. Niko na risala ya rambirambi, mtanikubalia, ya Kanisa Takatifu, familia ya waombolezaji, marafiki, hamjambo. Kama rafiki, mentor na baba, nimesikitika sana na kifo cha kijana Elvis. Alikuwa mtoto mtulivu, mpole na mwenye heshima kwa wakubwa na wadogo zake. Tumempoteza kijana mwenye maono makuu maishani. Nilimlea akiwa mtoto mtulivu na nimefurahia mpaka mahali alipofika, ijapo ni uchungu sana ya kwamba singeweza kufika na kuhudhuria mazishi yake, lakini namwachilia aende mahali pema peponi. Kama dada yake nasema, Elvis, pumzika. Tulinena sana, ulinituliza kwa mema na kwa mazuri, na kushukuru. Go in peace.
Hamjambo nyote.